Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza vazi lako la kiroho. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Neno la Mungu lasema, Bwana Mungu akamfanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Hem, sema mavazi ya ngozi. Wamesema wachache. Sema mavazi ya ngozi. Sema akawavika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoumba mwanadamu, mwanadamu toleo la kwanza, first version. Amen. Kuna namna alivyomuumba kabla dhambi haijaingia. Ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 25 anasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na Hawa, wala hawakuona haya. Waliishi hivyo, hawakuona haya, walikuwa uchi wote wawili. Dhambi ilipoingia, Biblia inaposema dhambi ilipoingia, maana yake kuna kipindi haikuweko. Haleluya. Baadaye ikapata upenyo, ikaja, ikaingia. Na dhambi ilipoingia ilikuja na mifumo yake, ilikuja na system zake ambazo unaposoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 ule mstari wa 8 na mstari wa 12, anajaribu kusema ya kwamba dhambi ilipoingia, anasema ikaleta utawala. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ilikuja navyo ambavyo havikuwepo. Na huyu mwanadamu wa kwanza alipoumbwa na Mungu akawa anaishi maisha hayo, hakuna dhambi kabisa, hakuna dhambi kabisa. Na dhambi ilipoingia, wakati Mungu amemuumba Adam, Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26 anasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Kwa mfano wake mwanamume na mwanamke aliwaumba. Akadhihirishwa Adam kwanza, akaendelea na maisha. Lakini baadaye Mungu akamtazama Adam akasema, aisee, si vyema huyu ndugu awe peke yake, lazima nimfanyie msaidizi. Idea au wazo la ndoa halikutokana na Adam, lilitokana na Mungu. Amena. Kwa sababu Mungu ndiye aliyesema nitamfanyia msaidizi. Na siku moja Adam, Mungu akaja akamchapa ka anesthesia, akausingizi kidogo. Amena. Akachukua ubavu, alafu akamtengeneza mwanamke. Na kuna maneno Mungu aliyasema. Mwezi huu huko mahali umetoka, kuna somo la familia mwezi mzima wanajifunza habari ya familia. Nilisoma kitabu kimoja, yule mwandishi aliandika, kwa nini mwanamke hakuchomolewa kichwani? Kwa nini mwanamke hakuchomolewa miguuni, akachomolewa ubavuni? Amena. Ilikuwa na maana yake. Angetoka kichwani, hiyo isingalikuwa ndoa, kwa sababu angalikuwa vichwa vingapi? Viwili, pasingetosha. Amena, amena. Kwa nini akutoka miguuni?
Hakutoka miguuni ili asiwe mtu wa kukanyagwa. Kwa hiyo alitoka katikati kwa ajili ya kubalance. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwanamke ni shock absorber. Amina. Kunapokuwa na mikiki mikiki, mwanamke anafanya nini? Anaimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kuwa wamefungishwa ndoa, wamekaa pamoja Adam na mkewe Hawa. Siku moja mwanamume akawa hayupo nyumbani. Alipokuwa hayupo, shetani akavamia, akamkuta mwanamke peke yake aliyepewa maelekezo ya namna ya kuendesha, kusimamia, kuratibu na kuongoza alikuwa ni Adam. Na wakati Mungu anatoa maelekezo kwa Adam, mwanamke alikuwa hajaja. Bwana asifiwe. Lakini shetani alipokuja, aliyeendewa sio yule aliyepewa maelekezo. Halo? Na kuna mtu mmoja akaandika, wakati shetani anakuja akaenda kwa Hawa, Adam alikuwa